Nilikuwa najaribu kumsikiliza Waziri Mkuu Mwigulu Nchemba. Yeye anazungumza, anasema taifa hili lina rasilimali za kutosha, na ndiyo maana watu wengine wanamezea mate. Amezungumza rasilimali tulizonazo na ni kweli, lakini mbona Tanzania hatufanani na rasilimali hizo? Mbona hatufanani nazo? Kama kweli tunazo rasilimali hizo anazosema, na mimi naamini zipo, unayozungumza uranium, Liganga, madini ya chuma kabisa, yani ni ufahari wa hali ya juu. Mbona hatufanani nazo? Yani tukiangalia Watanzania maisha yetu na hizo rasilimali, mbona hatuendani? Mimi nilichokigundua ni kimoja, ni ubinafsi. Ubinafsi. Ubinafsi wa viongozi tulionao. Hivi viongozi tulionao leo wanaweza kufanana na Nyerere hata kwa sekunde? Hii unayo access hapa waziri, ni demokrasia kubwa mno, direct democracy hapa, ambao kila mtu yuko huru kusema, na umesema tuseme. Kwa hiyo sasa vijana, kitendo cha kuwaziba vijana na kutolea mfano hapa, naweza nikaa na bomba lile la kusukuma vijijini humo, tuna mabomba kama yale. Hapo unasukuma maji pale, kuna koki ya kutoa maji. Unaposukuma pale umefunga pale stoki, lakini hapo unasukuma, unategemea nini hapa njiani? Si maana yake tapasuka. Ndicho kilichotokea tarehe 29. Kwa sababu umeziba watu wasiseme, watu wasiwe huru. Haya, angalia, mtu anampenda mtu wake amchague, unamkata jina kule. Chama fulani anakipenda, unakikata kule. Sasa unategemea huyu kijana afanye nini? Kimbilio lake liwe wapi? Haya ni maisha yetu wote, tupunguze ubinafsi. Kwa hiyo niwaombe kama viongozi wetu mtusaidie sana. Mwisho kabisa, hebu tuache uwanda wa mambo ya teknolojia uchukue nafasi yake. Kwenye mambo ya teknolojia ichukue nafasi yake. Hii mitandao ya kijamii imeletwa kwa ajili ya vijana.
Tunahitaji tupate katiba mpya. Tujiulize, tangu tarehe 24 ya mwaka 1977 mpaka tarehe ya leo ya mwaka 2025, takriban miaka mingapi? Kwa uthibitisho, vijana tunahitaji haki ya kikatiba. Tumeona mambo yaliyotokea Oktoba 29. Taifa kama vijana tumeumia sana. Tumesimama hapa kama Watanzania. Yawezekana wengi wanashindwa kutoa maoni kulingana pia kuna changamoto zinazojitokeza, tunakuwa shindwa kuwa huru. Sasa hata haya maoni tunashindwa kuelewa ni yepi tutoe. Naweza nikatoa maoni lakini unahofia nitafika kesho. Ni ukweli usiopingika.